Sana mpaka pia tofauti na ugonjwa, nini hasa kilikusukuma mpaka kiwango ukaona afadhali ningerudi katika Ukristo?
Hiyo ni kwamba wakati nilipokuwa mgonjwa nimelazwa pale hospitali, niliangalia Waislamu wanakuja tu wananiangalia wanaenda zao, lakini wale Wakristo wakija wananiletea vitu vingi, vitu vingi tu, pesa nini. Naona bado wao wananipenda, lakini Waislamu wengi walikuwa wanakuja wananisomea dua hao wanaenda zao, wananisomea dua wanaenda zao. Kona ni ndugu zangu na hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu mzuri, lakini nikaona pengine ni tabia yao, wapeani wala washughuliki na watu. Wao ushaingia dini basi na Mwenyezi Mungu, lakini wale walikuwa wananiletea vitu, wananipembeleza, we rudi, tutakupokea, Yesu atakupokea tena. Hatukulala pamoja kabisa. Na mimi nasema pengine nilifanya makosa kwa sababu niliposilimu nilipenda Uislamu nikasikia raha, nikaenda nikiwa nimevaa kanzu na niko na bakora na nimefunga kilemba, sijui kama hapo ndio niliharibia.
Haukuharibu mzee wangu, huo ni msimamo, huo ni msimamo.
Sasa mimi ikawa hanisikii nikisema nini na kuomba tusameane, tuongee, hata wewe uingie katika hii dini, nimeiona vipi, nimejua juaje, nimeanza vipi. Ikawa ni basi nikapeleka mbuzi ya wenyewe kanisani. Siku hiyo nilivaa suti, sikuenda na kanzu. Sababu
Wasije wakakupiga huko.
niliona sasa ikiwa hivi huenda ikawa nangojewa nitatandikwa. Lakini nilipoenda nilikuta tu wako, nikaambiwa kanisani usiingie. We tulia pale pale, mbuzi yetu si ushaleta, we tulia hapo na usiondoke, tukuambie maneno kidogo. Nikaambiwa vitu vile vya kanisa unavyo vyote vilegee, na mtoto na mtoto wetu isi mali yako. Wakaenda, nkabakia mimi tu.
Mpaka leo.
Na kuna gari nilikuwa nimepewa ya kanisa, nilikuwa nikitumia tumia hivyo kwa raha zangu, kwa sababu ni pasta. Lakini naye pia nkanyang'anywa, nkabakia hivyo hivyo kama nilivyosilimu, marafiki wakaenda nyumbani, nkafukuzwa, ikawa sina samba, sina chochote. Na mimi nkasema kwa sababu Mombasa huko nimesilimu, nimeona Waislamu wengi, mimi narudi huko huko tena.
Ndugu zako umeshapata ndugu wengine wapya.
Sasa nkashukuru kwa sababu msikitini nasikia huyu ni ndugu yetu amesilimu, takbir, Allahu akbar. Hivyo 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 nikaona ala, kumbe hata ile kusononeka nilikuwa naye mimi niko na ndugu zangu tena wazuri.
Inna ma'al usri yusra.
Nkasema basi mimi sina wasiwasi tena, nyinyi mlionifukuza kwa samba kaeni, Mungu atanipa yangu. Na nyinyi mlioninyang'anya gari mkiona ndio naenda kufa, kaeni nayo, Mungu atanipa yangu. Na mke naye Mungu atanipa, kila kitu atanipa. Nkatulia tu sasa, nkatulia sasa ningojee amri ya Mwenyezi Mungu anipe vitu vyote. Mimi kukaa kidogo nkawa mgonjwa, nkaambiwa unaona, si tulikwambia shetani ndiye anakupokea sasa. Nkawa mgonjwa mpaka nkaraswa hospitali inaitwa Coast General. Sasa wale wanakuja kuniangalia wananiambia si tulikwambia umepokea jini, sasa ndio inafanya kazi. Na mimi nikaona kweli jini ianza kufanya kazi sasa.
Imani kaanza kurudi tena chini.
Nkaanza kuona basi nimeteresa. Lakini najikasa tu, wakija Waislamu wananiambia ni Mungu amesema hivi, ni Mwenyezi Mungu ameleta mtihani na utapona, utakaa vizuri. Wao wakija wananiambia jini mashetani, sasa nashindwa sasa na, lakini nilipopona nkarudi upya tena na nikashikamana sasa, nikawa najua ugonjwa si hata kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa nakuwa mgonjwa, na wasio Waislamu wanakufa na Waislamu wanakufa, kwa hivyo zote tutakufa. Ikawa ni basi mimi nikaendelea na Uislamu wangu sasa. Baadaye nkapata
Mwingine
mke mwingine mpya.
Takbir.
Allahu Akbar. Kitu safi, chombo kilichotulia.
Chombo chenyewe tena nimechagua mwenyewe. Na watoto nkapata mashallah.
Mashaallah.
Wageni marafiki nkarudi nikapata wengi mashallah mpaka leo, kama nyinyi wageni wangu na ni marafiki zangu kutoka, ni ndugu zangu, mmetoka Nairobi mnakuja huku mmenipata mimi, alhamdulillah.
Mashaallah.
Sasa nyinyi ni ndugu zangu, marafiki zangu, wenzangu. Sasa ndivyo naendelea hivyo.
Naam, sana kupatia hiyo ni Sheikh Yahya na Allahu Akbar amesilimu, lakini mtu ambaye anatuongoza katika kutuonesha sehemu za mihadhara na nini ni
Kuna kitu muhimu yani watazamaji, mzee wetu.
Mzee wetu vile vile ni mtu ambaye kwamba ana saizi ilibidi pia aanze kulingania, na akaona kwa ile hari akaona pia yeye arudi aanze kulingania, na saizi vile vile ni muhadhiri, na kwa muda sasa pia ameweza kulingania mashallah, na wengi tu pia ameweza kuwaongoza katika Uislamu. Ila sasa nataka twende haraka haraka kidogo. Nataka nikuulize hivi, ulipata shida gani wakati, kwa sababu raha tunajua kwamba umepata mandugu na kadha na kadha. Sasa shida gani ambayo uliweza kupata baada ya kuwa umesilimu? Kwa sababu hata kwa Waislamu labda kuna challenges ambazo ulipata. Ni nini haswa ambayo kilikusukuma sana mpaka pia tofauti na ugonjwa? Nini hasa kilikusukuma mpaka kiwango ukaona afadhali ningerudi katika Ukristo?
Hiyo ni kwamba wakati nilipokuwa mgonjwa nimelazwa pale hospitali, niliangalia Waislamu wanakuja tu wananiangalia wanaenda zao, lakini wale Wakristo wakija wananiletea vitu vingi, vitu vingi tu, pesa nini. Naona bado wao wananipenda, lakini Waislamu wengi walikuwa wanakuja wananisomea dua hao wanaenda zao, wananisomea dua wanaenda zao. Kona ni ndugu zangu na hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu mzuri, lakini nikaona pengine ni tabia yao, wapeani wala washughuliki na watu. Wao ushaingia dini basi na Mwenyezi Mungu. Lakini wale walikuwa wananiletea vitu, wananipembeleza, we rudi, tutakupokea, Yesu atakupokea tena. Sasa nikiangalia naona kama nimekosea Yesu, lakini sasa Yesu wa msikitini na wa kanisani na Yesu yuko msikitini, naona sijamkosea hivyo hivyo, lakini naenda hivyo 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 mpaka ikawa sasa na mimi nilipokuja kupenda hii mambo ya miadhara, nilipopona
Okay, sawa. Okay. Hapa kuna ndugu yetu, jitambulishe maana wakujue na wakusikie sauti vile vile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wasahbihi multada ama ba'd. Kwa majina ni Hamisi cameraman. Siku zote niko nyuma ya kamera, bali nimekuja mbele ya kamera leo nimuulize mzee wangu swali moja, na ni babangu. Sisi kama sisi, mzee, wewe ni kiongozi wa nyumba yako na wewe ni mzazi kama vile umesema, alhamdulillah. Na ni neema kubwa kwanza kwa familia mzee akisilimu kuingia katika dini, manake mzee tunaambiwa ndio kichwa cha nyumba.
kweli.
Tofauti na sisi wengi wetu hapa, kama mimi na ndugu yangu Sheikh Hussein, sisi kwa familia sisi ndio Waislamu. Kwa familia yetu mimi ndio Muislamu peke yangu na kazini yangu. Kwa Hussein vile vile kwa yeye ndio Muislamu. Kama sisi tunapata challenge kwanza ya kuwapatia wazazi wetu dawa, umenielewa? So na kwako naona ni kama uko na uwepesi wa kuongoza familia yako ama nyumba yako katika Uislamu. Sasa sijui nikuulize wewe, hii jukumu kwako umeichukuaje kwa nyumba? Wewe tu ndio umeshika dini ama mpaka watoto umewapatia dini? Manake tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba dini ni amana, na amana, maana ya jina amana ni kitu umepatiwa uweze kufikisha. Sasa sijui kwa nyumba vipi, watoto wamekufuata ama wamekataa kukufuata?
Kwangu mimi niliposilimu alafu nikapata mke wa Kiislamu. Kwanza mke niliyempata ni msomi, nilimpata ustadha.
Mashaallah.
Na huyo ustadha nilipompata tukaendelea naye watoto, tukapata watoto. Wale watoto wakaendelea na madrasa, na mimi nikawa sitaki wasome skuli kwanza, ni wasome madrasa kwanza mpaka akifika miaka 7 ndio nampeleka sasa skuli. Na watoto wangu nao wakaendelea wakaendelea, kila akifika standard 8 anakuja ananiambia, baba, mi nataka nisome dini kama wewe, kwa sababu sasa wananiona kwenye miadhara, wananiona kwenye grupu huku, Wasema na sisi baba tunataka tufanye kazi kama hii unafanya, mi nataka nisome madrasa. Na wote wako madrasa na saa hii wanaendelea vizuri, wote hawako skuli. Wale wamemaliza 8 ni vijana wawili wamemaliza 8 na wakasema sisi hatutaki kuendelea na skuli, wacha tusome dini. Sasa dini, mmoja kwa kilasi ya 6, mwingine yuko kilasi ya 5, wanafuatana.
Mashallah, mashallah,
Mmoja yuko Kikambara, mwingine yuko Maboroi.
mashallah,
Sasa wote unafukuzana. Mwingine mdogo naye yuko madrasa bado ni mdogo, ndio yuko karibu na kwenda study 1, na yeye bado amesoma madrasa na anasoma mswahafu mpaka saa hii. Ni mtoto mdogo ana miaka 5 na anasoma mswahafu.
mashallah,
Na hadithi ako na hadithi mpaka saa hii amehifadhi hadithi, ako na hadithi 7 amehifadhi.
mashallah, mashallah.
Ukimuuliza tu anakuelezea. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kuhitimisha mzee wangu, kwa miaka hizi zote uko yani miaka hizi karibu takriban kuanzia 97, miaka nyingi, takriban miaka 20 na nauliza kwa sababu kuna kile kitu ambacho yani ukiingia, kwa mfano mimi nikiingia kwa nyumba, huwa kwa nyumba yangu sasa huwa nikiingia naona hapa kuna kitu kimekosekana, chafaa kiwe hapo ama kibora zaidi, yani naongezea, ima kama ni runinga naona hapana, wacha nifungue hiyo nitoe hii niweke runinga ambayo ni nzuri zaidi. Sasa wewe ulitoka katika Ukristo na ukakuja katika Uislamu, maana katika Uislamu hapa ni kujitolelea kwa nafsi na mali, sawa eh? Kwa uwezo wako ule Allah alikuwezesha ya kuweza kueneza hii dini, ni nini haswa umefanya mpaka sasa ambacho unakiona ukisema kwamba hiki najivunia kwamba kwa ile alama ya mimi kuwa nilikuwa Muislam nimefanya hichi?
Mashallah, mashallah, maswali yenu mazuri tena yana mwelekeo na ina mazingatio, na inatakikana maswali kama haya mnauliza kwa wale watazamaji, wao wanasikiza vizuri, wasione kama ni maneno mumenipangia niseme, na umri wangu huwezi nipangia kunidanganya mimi nikawa niko tayari. Haya maneno nasungumza yale yaliyoko na yale tumewafanya. Haya maswali yenu mnauliza kama vile watu wa TV wa radio wanauliza watu na mnajibu vizuri. Na kweli ukiangalia unaona hii si ya uongo, ni ya kweli. Mimi nilipomaliza hiyo stage yote katika Uislamu, lakini kama mnavyosema, kama kijana wangu Hamisi amesema ananiasia usia, yani hawa watu ni wajenge, niendelee kuwajenga. Si yao tu, ndugu yangu Hamisi na Saidi na Sheikh Hamza, si hiyo tu, na kusimba kisima au kujenga msikiti. Kama sina uwezo wa kujenga msikiti sasa na nataka sadaka turujaria, nifanye nini? Mimi nikaangalia nikaona sadaka turujaria, nitakuwa nikinunua jusu napeleka msikitini, nitakuwa nikinunua shoka napeleka msikitini. Nikaona hapana. Kuna mwenzangu mwingine ndugu yangu tuko naye anaitwa Sheikh Omar, yeye ni kabila la Wajaruo, lakini ni Waarabu waliokuja Ujaruoni kitambo, lakini yeye ni Mjaruo kwa sababu sasa baba yake amezaliwa pale na akamzaa. Sasa yeye tukaungana na yeye, mimi na yeye tukafungua madrasa. Mimi nikamlai tufungue madrasa, ndugu yangu, sina uwezo mimi peke yangu, kwa sababu nikihitaji hiki na wewe utanisaidia hiki, wewe utanisaidia hiki na mimi nitakusaidia hiki. Sasa tukafungua madrasa. Madrasa tulipofungua baada ya Ramadhani mwaka uliopita ndio tumeanza. Ili kwa sababu nimeona miaka imeenda na wakati wote nitaondoka duniani, wacha niache na mimi msingi. Sasa huu msingi tunaomba Mwenyezi Mungu hata tutakapouacha, wale tutawaachia wasianguse, waendelee hivyo hivyo, na wale nao watakuwa wamepata elimu kutoka hapo. Nadhani itakuwa ni miti tumepanda, tutakuwa tukipata matunda yake, kwa sababu ile watazaana, wataoana, itaendelea kuzaana, itazidi kuendelea. Sasa ile madarasa sasa tulianza na watoto wawili, mtoto wangu mmoja na yeye mtoto wake.
Na inaendelea kwa sababu nao ni watoto walikuwa wameanza anza huko kwingine wakafikia hapo. Watoto wakaendelea. Saa hii ni madrasa ina watoto 60 saa hii. Saa hii ina watoto 60, walimu ni wawili.
Mashallah. Mashallah.
Walimu ni wawili.
Wa kiume ama wa kike? Kwa sababu na wale watoto ni watoto wa kiume. Ni madarasa ambayo ina deal na upande mmoja tu ama ni madarasa ambayo ina deal na watoto wote?
Tunasema ni madrasa mixi, ina vijana na wasichana. Na walimu pia hatujapata kijana. Tumepata hao maustadha wa kike kwa sababu hao saa ingine wana imani. Hatuna pesa ya kuwalipa vile, lakini wao wametuanzisha na mshahara mdogo. Tulianza nao shilingi 3,500, tukaenda hivyo hivyo, saa hii tumewafikishia shilingi 8,000 kila mwalimu, kwa sababu nao watoto wamekuwa wengi na wao wanadai na maisha vile ilivyo kweli. Huwezi mpatia mtu shilingi 3,000. Hata saa hii mwalimu yoyote akipewa 3,000 anadhulumika. Si kwamba unamdhulumu, lakini anadhulumika kwa sababu na yeye ana kwake, lazima ana mahitaji, na yeye pia ana watoto atasomesha, wako skuli, na yeye ni mwalimu kwako, lazima sasa tuangalie. Sasa wale walimu ni wawili wa kike na wanaendelea na madarasa yetu.
Naam, kama vile mnavyosikia kwamba mzee ni mzee wetu tumesema, na ni mzee ambaye kwa kweli sisi tu tukija Mombasa tunafarijika sana kwa sababu ya ile hifadhi yake, na tulimuomba tukasema kwamba tutaketi naye tuzungumze, akasema yuko tayari kuketi na pia aweze kuwapatia habari zake katika simulizi ambazo tuko nazo katika hizo mifuatilizo za ambazo zinapatikana katika series za Tauhid Islamic Preachers za watu wale ambao wametoka katika dini zingine wakiingia katika Uislamu. Na vile vile mzee amejitolelea kwamba anafanya kazi, tumesikia kwamba amefungua madarasa na nini. We know hawezi akaongea, but there are challenges that he goes through, na ni challenges ambazo tunaelewa Waislamu ni kwamba hawezi akataja kwa sababu wanasema kwamba haya ni miongoni mtu ambaye ako na haya kidogo ni miongoni mwa mtu ambaye ako na imani, ni alama ya mtu ambaye ako na imani. Kwa hiyo Waislamu, ndugu zetu ambao mnasikia, tuko na kazi kubwa sana ya kufanya bado. We are still working. We've got loads and loads and loads of work to do. We are here, we are prepared, we'll work to the extent that we can. Lakini sana sana ni nyinyi kwamba ambao mnatusikiza na kutufalia, nyinyi mnajua ni kitu gani ambacho kinafaa kifanyike. Hakuna haja ya sisi kueleza. Labda nitampa tena mwalimu wangu Sheikh Said aweze kukamilisha kama ako na nyingine inshallah.
Naam, ili tusipoteze wakati sana, shukran sana Ustadh Hamza na shukran sana kwa Ustadh na kwa Sheikh Yahya Muthaura, na jina la madrasa lenyewe linaitwa Darul Almanzila. Shukran sana, hiyo ni sadakatul jaria kwako wewe na kwa mwenzako. Hiyo ni juhudi kubwa sana umeifanya tangu uingie katika Uislamu. Nadhani ili tusichukue muda mrefu, ne tungeweza tutafungia hapo tukisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini kabla hayo, tunawaombea wote wale Waislamu ambao wanatutazama, wale Waislamu ambao wanatusupport katika dawa, ima kwa fikra zao, ima kwa support pengine ya pesa, kutununulia mafuta ya generator, na sisi wenyewe kutuangalia pia. Maana kuna wakati Waislamu wengine mashallah, mtu anakaa anasema hii patia Sheikh Saidi ni ya soda, patia Hamza, patia mashekh wote hiyo ni ya soda. Wallahi ni juhudi kubwa sana wanafanya. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna shari kwa karibu nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipeleke mbali, na kama kuna kheri kwa mbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaletee karibu. Ni kama ni wafanye biashara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sana, shukran sana, tuweke pahala pema katika nafsi yako na katika roho yako. Ni mimi wako Saidi Abdi Mwirigi.
Yahya Muthaura.
Hamza Abei Nasur kama anavyojulikana kama Yesu, tunasema kwa pamoja assalamu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.